Washukuru na kuwapongeza sana Mbeya Motors Sports Club kwa ajili ya kuandaa kwanza tunaita Chunya Drifting ambayo kwa ratiba zao walipanga kwamba tarehe 13 siku hii ya leo watafanya charity au kutembelea watoto wenye mahitaji maalum, na tarehe 14 siku ya wapendanao watafanya show za michezo ya magari. Kwa hiyo tunawashukuru sana pia Mbeya Motor Sports Club kwa kushirikiana na wadau Nyondo Mining Company, Mapesa Enterprises pamoja na Ngindo Mining. Wote kwa pamoja ni wadau wa michezo. Kwa hiyo tunawashukuru kwa ajili ya kuleta vifaa mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi wetu kwa shule sita, lakini pia wameweza kuwezesha shule ya msingi Kibaoni ambayo tunasema ina kitengo cha watoto wenye mahitaji maalum. Wameweza kuwaletea vyakula, madaftari, nguo za shule. Tunawashukuru sana, na nipende kualika wadau wengine wa michezo kama walivyofanya wenzetu wa Mbeya Motors Sport Club kwa kuungana na wenzao na kuweza kuleta michezo mbalimbali na vile vile kuweza kuifikia jamii kama ambavyo wenzetu wa Mbeya Motors Sports Club walivyofanya. Kwa hiyo niwaalike wadau mbalimbali wa Chunya na viunga vyake vyote. Wakati mwingine tunawaalika kwenye ofisi yetu ya utamaduni, sanaa na michezo. Ofisi ziko wazi, tuweze kuleta kuwapa ushauri namna gani ya kufanya ili tuweze kuifikia jamii kimichezo, sanaa pamoja na utamaduni.
Mbeya Motors Sports Club wakiambatana na wadau wengine kama Mapesa, Ngindo na Nyondo Mining kwa kuona haja ya kuwasaidia watoto wetu kwa wilaya sasa yote, naongelea Chunya. Kwa hizi shule zetu sita, tumetoka Chokaa wamepewa vifaa, Chunya mjini tumeenda Chunya kati, Mbugani, Kiwanja na tumemalizia hapa sasa ambapo ndio kwenye mahitaji yaliyozidi, wapo 252. Hao kuanzia shule zile sita wamepata daftari, pen, penseli, rula na soksi na madaftari. Hivyo ndio walivyopata. Lakini kwa hapa bwenini nimeona kuna mchele debe 5 wadau wametuletea, wameleta mafuta madumu 6, unga wa ngano mifuko 3 na sabuni za kufulia mifuko 3. Kwa sababu tulikuwa na hayo mahitaji, kwa sababu hawa watoto wetu mfano wenye mahitaji maalum wanapenda kula vizuri, wakila vizuri ndio wanafika shuleni. Hivyo kwa miezi hii ambayo tumewezeshwa hivi vyakula, kiukweli naombea kwa Mungu, Mungu awabariki sana, kwa sababu serikali pia inaleta hela ya chakula, lakini haitosheleza watoto, wanakula zaidi ya milo 5 kwa siku. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru hawa wadau waliotufanyia hiki kitu leo kwa wilaya yetu ya Chunya. Watoto wetu wataandika, waliopata daftari wataweza kuwamotisha pia kufika shuleni. Hii shule ina watoto wenye mahitaji maalum 54. Wilaya nzima ya Chunya ina watoto 296. Pia wadau, kuna watoto Makongolosi kuna kitengo, Lupatingatinga kuna kitengo na hiki cha Chunya. Vyote hivi kuna watoto wetu zaidi ya 300 wana mahitaji maalum. Kwa hiyo bado tunahitaji misaada. Kwa hiyo pia naomba msiache kuja tena kututembelea na kutupa hii misaada, kwa sababu bado tuna uhitaji mkubwa. Hivi ndio mwanzo tu, ndo kuna kucha. Watoto wetu bado wanahitaji msaada. Kama siku nyingine nawaalika wanachunya wote na wengine wanaonisikia, ukijisikia haba una 20,000, unanunua hata matunda, unakuja kula nao hapa mlo wa jioni watoto hao wenye mahitaji maalum, unaweza ukapata thawabu kwa Mungu.
Tuna tukio letu la tarehe 14 ambayo ni drift ya magari tunaifanya hapa Chunya mjini. Hivyo basi leo tulikuwa tuna zoezi la kutembelea watoto wenye uhitaji maalum, aidha mwenye mzazi mmoja, yatima, katika hizi shule zote zilizopo Chunya mjini.
Baada ya kupata nafasi hii pia tuliungana na wadau mbalimbali, akiwemo Ngindo Company Limited, Mapesa Enterprises, Nyondo Mining Company. Hao wote tumeungana nao ili kuja kwenye hizi shule kutoa mahitaji tofauti tofauti katika wanafunzi waliopo. Lakini kitu kikubwa ni kesho tarehe 14 mwezi wa pili tuna mchezo wetu wa magari ambao ni mchezo mgeni kabisa katika hii wilaya ya Chunya, lakini ni mchezo pendwa kwa umri wote, hauchagui. Tunawakaribisha wadau, wafanyabiashara, wananchi, mtu yoyote utakayepata fursa kesho unaweza ukafika. Eneo ni moja tu, tunasema ni Chunya Chokaa.
Sisi kama Nyondo Group of Companies tumeungana na wenzetu kutoka sehemu mbalimbali. Wakati tunaadhimisha siku ya wapendanao kesho tarehe 14, tumeona ni vema tukaonyesha upendo huo pia kwa jamii ambao ni watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na wenye hali ngumu za kimaisha.
Natokea kampuni ya Mapesa Intertrade Company Limited ambayo tunajishughulisha na uuzaji wa kemikali na za uchenjuaji pamoja na vifaa vya uchimbaji. Sisi ni moja kati ya wadau ambao tuna participate kwenye hii shughuli nzima ya drifting. Tumeungana pamoja na wadau wengine wakiwemo Ngindo pamoja na Nyondo Company Limited. Kwa umoja wetu tuliona ni vyema tukiamua kujiunga pamoja na kuja kuona watoto wenye uhitaji kwa kuwapa hicho kidogo ambacho tumejaliwa nacho.
Mimi natokea Ngindo Company Limited, tunajihusisha na ununuzi wa dhahabu, tunapatikana Chunya na Mbeya. Tuliorganize hichi kitu pamoja na wenzangu Motors, Mbeya Motors Sports na Nyondo Mining na Mapesa. Tukaorganize tukasema si vyema tukaanzisha huu mchezo wa drifting bila kuja kurudisha kwa jamii. Kwa tukaorganize tukasema kitu kizuri ni kwamba turudishe kwa jamii, pia ndio tuendelee na mambo mengine kama hayo ya drifting, sababu drifting ni michezo, ni starehe.
Tunapenda kuwashukuru wadau mbalimbali waliojitokeza kuja shuleni kwetu kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali kwa watoto wenye mahitaji maalum pamoja na watoto ambao wanaishi mazingira magumu. Nipende kushukuru Nyondo Mining, Mbeya Motors Sports, Ngindo Company na Mapesa Enterprises. Tunawashukuru kwa misaada yenu. Mungu azidi kuwabariki pale ambapo mmetoa, basi Mungu azidi kuwazidishia. Watoto waliokuwa wanaishi mazingira magumu kiukweli, kuna baadhi ambao walikuwa wanakoswa mahitaji kama daftari, biki, penseli na vitu vingine vidogo vidogo, na nafikiri kwa msaada walioupata sasa wataweza kuandika, wataweza kufanya kazi za madarasani ili kuendana na wengine, waweze kupata uelewa wa pamoja pamoja na wengine ambao wanapata hivyo vitu.
Tunashukuru kampuni ya Nyondo Mining Company, Ngindo Mining Company, Mbeya Motors Sports na Mapesa kwa kutuletea misaada kwa ajili ya watoto wao wanaoishi mazingira magumu. Tunasema Mungu awabariki sana kwa sababu mtafanya watoto wajifunze, kwa sababu mara nyingine walikuwa wanashindwa kuandika, hawana madaftari, hawana peni. Nadhani sasa hivi watajifunza wakiwa na amani kabisa.
Nilikuwa napenda tu niseme asante kwa kutusaidia, maana tulikuwa tunahangaika biki darasani anatuibia, lakini nashukuru leo mmekuja kututembelea. Mungu akawabariki, akawasaidia, akaongezee wengine. Mimi naahidi tu kwamba ndapambana kusoma kadiri niwezavyo mpaka ndahakikisha naweza nikafaulu.
Asanteni sana kwa kutupa hivi vifaa, maana tulikuwa tunahangaika, hatuelewi tutapata vifaa wapi, tunaazima wanatupokonya. Asanteni sana, vitatusaidia katika masomo yetu.
Asanteni sana kwa kunipa hivi vitu. Nimepewa hivi vitu, nilikuwa na changamoto mbalimbali, sema tunashindwa tu kuongea.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.